Kwa kukiri maneno ya imani. Ukisoma Mathayo, Bwana Yesu asifiwe. Mathayo pale utakuta maneno haya katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 12, utakuta maneno hayo katika mstari wa 37. Mathayo mlango wa 12 37 inasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Ushindi wa Mkristo lazima utambue silaha ya kushinda changamoto. Silaha ya kushinda changamoto iko kwenye uwezo wa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa mtu ambaye hata kama hakupata watu kumtia moyo, Ayubu alijitia moyo. Hata kama hakupata watu kumwambia uenda, alijitia nguvu katika Bwana, akatabiri, akatabiri, akatabiri. Bwana asifiwe. Alijitabiria, yes, akajitabiria, akatangaza ya kwamba kwenye maisha yake hataangamia, hata kama yuko chini aliona kuna kusimama tena, hata kama yuko chini aliona kuna kusimama tena. Hauwezi simama mpaka uanze kuona unaweza simama tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Ayubu chapter dada, iko sawa hiyo? Sema amina nisi.
Amen.
Mwongezee sauti mzee, eh? Tena amina dada.
Amen.
Bado iko chini. Mwongezee. Ehe.
Amen.
Bado iko chini mzee. Hebu mtafutie. Ayubu, tuko pamoja kanisa?
Amen.
Eh, sawa. Ayubu 14:7.
Amen. Ayubu 14 mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu niangalie, sema haleluya. Tangaza haleluya. Biblia inasema habari ya Ayubu. Ayubu alikuwa mtu ambaye maandiko yanasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Biblia inasema ya kwamba Ayubu akawa anakaa akiwa ako pale kwenye jaribu lake, akiwa yuko kwenye changamoto zilizokuwa kali, Ayubu akiwa yuko kwenye jiko la machangamoto. Biblia inasema huyo Ayubu akaona ya kwamba hata kama mambo yameenda vibaya, bado anaona kuna suluhisho, maana imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Imani ni bayana ya mambo yanayongojewa. Imani si mambo yanayoonekana, lakini yana matarajio. Ndani yake alikuwa na moyo mkuu, anasema yako matumaini ya mti, hata kama umekatwa machipuko yake tachipuka tena, bali yako matumaini. Haleluya!
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Mwongeze sauti mzee, eh? Kani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, eh?
wala machipukizi yake hayatakoma.
Wala machipukizi hayatakoma. Huenda ikawa kuna mambo ambayo ulikuwa na matarajio lakini hayajakwenda vizuri. Ayubu ana jambo ya kuambia, hata kama mtu ulikatwa bado utachipuka tena. Hata kama njia uliyoianza ina vizuizi bado utatoboa. Haleluya! Wanaweza wakasimamisha leo kwenye kazi yako, wakakusimamisha, bado Bwana atatengeneza na njia. Maandiko yanasema ya kwamba jaribu linalokuja ni kawaida ya wanadamu, lakini Mungu naye atatengeneza njia. Haleluya! Chapia Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Hebu ongea kama uko na afya, kuna matumaini ya mti ukikatwa bado utachipuka tena, na machipuko yake.
Kuna matumaini.
Tena kama unamtumainia Jehova, inaenda kurudi tena. Kama unaamini shauri umepitia, iwapo limesababishwa na wanadamu, kila pito ulilopitia, iwapo limesababishwa na wachawi, kila pito unalopitia, iwapo limesababishwa na madhabahu, leo natangaza kwa jina la Yesu, hayo mapito yakasambaratika, hayo mapito yakasambaratika, hayo mapito yakasambaratika, hayo mapito yakasambaratika. Maana mimi nasema yeye, nasema yakasambaratika. Haleluya! Basi kuwa na mimi jamani, katika jina la Yesu. Haleluya! Kwani
Dada, yaani ukuwa na mimi, twende.
Matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake.
Kuna matumaini Ayubu anayaona, hata kama anapitia kwenye hicho kipindi, anaona bado liko tumaini. Hata kama anapitia kwenye jiko la mateso, anaona bado kuna tumaini. Wacha nikuambie, pengine ni biashara yako imekuchenga chenga, pengine ni kazi yako imekuchenga chenga, pengine ni ndoa yako. Hey!
Haleluya! Pengine ni ndoa yako. Natangaza liko tumaini. Nasema liko tumaini. Unajua, Bwana asifiwe. Ninafananisha na changamoto na mwanamke mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke mjamzito akiwa na mimba ya miezi 3. Ah, haleluya.
Wakati mwingine kunakuwa na vitu, wakati mwingine kuna vitu alifurahia vinaanza kukataa, wakati mwingine anasikia tu kula malimau na kula macheza, wakati mwingine anasikia kula ndimu, hata wakati mwingine anakata kata vitunguu anakula, yaani anasikia tu kula vile vitu ambavyo jina la Bwana libarikiwe. Wakati anakwenda miezi ya 7 hata na 8, hata anapofika miezi 8, bado matumaini itapatikana. Naona yani nafananisha changamoto na mama mjamzito. Biblia inasema ya kwamba hata kama matumaini, hata mtu ukikatwa utachipuka tena, na ule mtu utapata matumaini tena.
Bwana Yesu asifiwe. Inafika mwezi wa 9, mwezi wa 9, wapendwa, nina experience kidogo. Mwezi wa 9 siku hiyo ikifika wakati wowote, any time, any day, any day, any season, yani wakati huo ikishafika, yani kunakuwa na vitu vingine. Mama siku hiyo anakuwa na vitu vingine, mara anasikia tu haja ndogo, mara ni kubwa, mara anasikia sijui leo, mara anasikia sikia, yani haelewi elewi. Haleluya, nina experience kidogo, lakini ikifika masaa uchungu unazidi, uchungu unazidi. Hata ukiwa wewe mzee hauko feki, yani hata unaweza jikuta unabeba mikono kichwa, uchungu unazidi. Lakini baada ya muda anaenda kukiri, mtoto anatokea, yule mama anasahau uchungu, anasahau miezi 9, anasahau aliyoyapitia. Hivyo ndivyo nataka nikuambie, huenda ikawa changamoto yako inadhani kama ni mjamzito. Kuna wakati unauliza itakwisha lini, itakwenda lini? Lakini miezi 9 ikifika, lazima atakikao. Haleluya! Hata wewe changamoto yako iko na expiry date.
Changamoto yako iko na expiry. Afadhali wewe saa nyingine wapendwa na kutia moyo, maana Ayubu marafiki walipokuja waliangalia shida ya Ayubu wakanyamaza. Maandiko anasema walikaa siku kadhaa hawakuongea, na walipoongea wakaongea makufuru, lakini Ayubu akasema nipate tu mema. Nataka nikuambie, changamoto nimegundua ni kitu ambacho kinakutayarisha, kinakuandaa wewe
Kwenda katika another level. Hicho ni kiwango cha kuingia katika nafasi. Ni nafasi. Hakuna nafasi inakuja rahisi. Hakuna nafasi yoyote inakujaga kwa rahisi. Oh, haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna nafasi inakuja kwa rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sana na huyu mzee Lameck sana. Uwe na imani ya Mungu ya kwamba hautaangamia bali utatoka ukiwa mshindi. Sema kwenye maisha yangu utatokea nikiwa mshindi. Sema sitaangamia bali nitatokea nikiwa mshindi katika jina la Yesu. Natangaza ushindi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nifungulie kitabu cha Isaya 43. Nataka tusome tu mstari wa mmoja.
Amen.
Isaya 43, msome mstari wa pili. Sikia vile inasema.
Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Bwana Yesu asifiwe. Upitapo katika maji mengi hayatakuchoma, kwa maana Bwana anasema nitakuwa pamoja na wewe. Changamoto unazopitia ni kama maji mengi kwenye mto.
Amen. Upitapo katika maji mengi,
Unapopita kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
nitakuwa pamoja nawe.
Hilo ni hakikisho moja.
Amen.
Nimekuambia chukua silaha za kupita na wewe kwenye changamoto. Silaha lazima ujue changamoto si kwamba umetenda dhambi ama Mungu amekupungukia, lakini ni kwa sababu kuna kiwango umekaa sana, Mungu anataka kukupeleka another level. Haleluya!
Anaruhusu ile changamoto si la kukuangamiza, si la kukumaliza.
Amen.
Watu wengi wakati wa changamoto wanakasirika, hata kanisa hakuji. Wajua nisikia mzee amechukuliwa huko nje na kamama kwengine. Sasa unakasirikia mpaka Mungu hata kanisani uji. Na Mungu ndo angekutetea akampiga ule mama ngoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka mama mmoja kule Nanyuki. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kuomba, bwanake alikuwa amechukuliwa kule, mama bwanake alikuwa ni mwanajeshi. Amechukuliwa na kamsichana huko, pesa yote ya jeshi anapeleka huko. Yule mama anateseka, anakunywa uji na watoto wake. Siku hiyo nilifika pale, yule mama kile aliniambia, mtumishi wa Mungu, hapa ni mzee hapatikani kwa hii nyumba, na ninasikia naishi pale Majengo, pale Nanyuki kuna mahali kule kunaitwa Majengo, mzee amepotelea Majengo.
Na Majengo wazee wanapoteleaga hata Nairobi, hata ya Mombasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, kuna kitu chochote? Akaniambia kwanza kuna mshipi mzee wangu alipewa na huyo mwanamke na umeandikwa jina lake.
Ambia leta mshipi. Akaleta. Na kuambia nilitamka nikasema kuanzia leo we mshipi, kama umeshika huyu mzee, kuanzia leo mahali yuko, kuanzia leo kuwe na vita, wasipatane na yule mama tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mzee alitoka akaingia kwa yule mama, alikuta pepa bagi zake tatu zimewekwa pale za nguo kwa mlango. Akauliza switi, akaambiwa switi nyanyako, toka hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa usikanyage nyumba. Kwa nini? Akaambiwa mimi sikutaki wewe, kwanza watisha.
Kumbe ile mshipi ilikuwa imetengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine wacha kupigana kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Mama tuliomba. Yule mzee akakuja na pepa bagi.
Akaambia mke wangu, kwanza leo yule mjinga hata nimeachana na yule mjinga nimemwacha. Yule mama naye akasema asante maombi ya watumishi. Mzee akili ikashuka. Ala, watumishi walikuja wakaroga hapa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Changamoto ambazo unapitia, nilisema kuna changamoto zaweza zikakusongeza karibu na Mungu, na ukiwa hauna maeleo ya Mungu unaweza kuanza kwenda mbali na Mungu. Kuna changamoto zinaweza zikakusongeza karibu na Mungu na zingine zikakupeleka mbali na Mungu kwa sababu ya ufahamu mdogo ulionao. Ayubu anasema yako matumaini, najua kuna tumaini, hata kama kila kitu yangu imeondoka, hata kama nimepigwa na majipu, hata kama nimeharibika, najua kuna matumaini. Mungu wangu yu hai, yule Mungu anayetengeneza njia hata mahali hapana njia. Ili jaribu nililo nalo, kuna wakati lita expire. Akasema mtu hata kama umekatwa utachipuka tena, na wala machipuko yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Machipuko hayatakome. Wakati unataka kufaulu, songa karibu na Mungu, shikana na Mungu. Ukienda mbali na Mungu unataka kuangamia. Kaa na Mungu wapendwa, kaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kaa karibu na Mungu.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakuharakisha.
Unapopita kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea.
Hata ukipita ndani ya moto, na kama uamini, uliza Shadraka, Meshaki na Abednego, hawa walipita ndani ya tanuru la moto, na maandiko yanasema hata mfalme alipoangalia akasema, jamani, mawaziri kujeni, kujeni, angalia tuliweka watu watatu, lakini vile naona kuna wanne ambaye amesimama ana mfano wa mwana wa miungu. Hebu angalia, akaita Shadraka, Abednego na Meshaki, watumishi wa Mungu mliye hai, Mungu wenu mnamtumikia amewaponya, tokeni. Wakatoka, hawanuki hata moshi, wala hawana jeraha, kwa maana Bwana anasema utakapoingia kwenye moto hautakuunguza, nitapita pamoja na wewe. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipita karibu kwenye moto hautakuunguza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo natangaza kila changamoto unayopitia, Mungu akuongezee nguvu leo katika jina. Mungu akuongezee nguvu leo katika jina. Mungu akuongezee nguvu leo katika jina. Pokea! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, huyu Mungu ni mwema. Unajua, upitapo katika changamoto, upitapo katika moto, hautafanya nini? Hautakuunguza. Kwa maana Mungu, hebu isome hiyo katika Danieli 3. Sikia vile nasema, wacha tuende haraka haraka pale 24. Yaani Nebukadneza anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unaona unapita kwenye changamoto, ongeza bidii ya kumpenda Mungu, maana ushindi wako unatokana na Mungu. Angalia hawa vijana watatu.
Amen.
Soma haraka dada, 24 tuendelee. Ndipo
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa
katika mwali Akajibu akawaambia mfalme, kwa kweli mfalme.
katikati ya moto?
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, Na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akisema, enyi Shadraka, Meshaki, Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, hey, tokeni, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu mnayetumikia, huyo ndiye Mungu wa Pastor. Haleluya. Huyo ndiye Mungu wako wewe. Unapopita kwenye changamoto, wapendwa, huyo ndiye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye Mungu. Naongea wewe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa waliingia kwenye, utakapopita katika moto hautafanya nini? Hautokunguza, kwa maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jaribu lako linaweza kuwa kama moto. Haleluya. Nimekuambia unaweza pata jaribu kazini, unaweza pata jaribu kwa biashara, unaweza pata jaribu hata kwa watoto, unaweza pata jaribu kwa mume wako, unaweza pata jaribu kwa mke wako, unaweza pata jaribu. Lakini katika kila jaribu Mungu atatengeneza na njia. Hilo jaribu litakuwa na expiry date. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako, changamoto yote inayokuja haiji kukumaliza, kwa maana Mungu anataka kuongeza kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuongeza kitu ndani yako. Ayubu akasema hata mti waweza katwa, lakini utachipuka tena. Ayubu alikuwa anajua kuna kuinuka tena. Ayubu hakufa moyo. Hata mke wake alimwambia, mzee, kufuru Mungu ukufe. Akamwambia acha kuongea kama mmoja wanawake wapumbavu, tupate mema, Mungu atatengeza njia. Akamwambia bado umeshikana na Mungu? Ndio, shikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shikana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hautaangamia. Anayetembea na Mungu hataangamia. Anayetembea na Mungu hataangamia. Ndiposa nimekuambia hata unapopata changamoto, Mungu atatengeza njia.
Amen.
Jana alisema alipata changamoto, kazi ikaishi. Akauliza nini? Kumbe Mungu alikuwa anafungua mlango mwingine wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akifunga huu mlango, Mungu anafungua mlango mwingine. Nasema Mungu anafungua mlango mwingine. Nasema Jehova anafungua mlango mwingine. Kuna mlango unafunguliwa. Usife moyo, kuna mlango unafunguliwa. Usife moyo, muujiza ukaribu nawe, nguvu za bahari zisikutishe. Hey, usife moyo. Haleluya. Usife moyo, muujiza wako uko karibu. Wakati wa muujiza lazima kuna changamoto. Wakati mama anakuwa na mimba, wakati wa kuzaa, Biblia inasema Hezekia akatuma watu, nendeni mkamwambie Isaya ya kwamba wakati wa watoto kuzaliwa umefika, lakini nguvu za kuwazaa watoto haziko. Mwambieni Isaya akamwombe Bwana ili Bwana akaachilie nguvu za kuzaa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia anatumana, nendeni mkamwambia Isaya nabii mwana wa Amozi, watoto watayari kuzaliwa, lakini nguvu hamna. Ukizaa mtoto una nguvu utakufa.
Kamwambieni Hezekia atuombee, Mungu aachilie nguvu za kuzaa. Mungu akupatie nguvu za kuzaa muujiza. Mungu akupatie nguvu za kuzaa muujiza. Kila aliyechukua nyota yako na irejesha kwa jina la Yesu. Kila aliyechukua kipawa cha watoto wako na kirejesha katika jina la Yesu. Natangaza kila aliyechukua kipawa cha watoto wako, kila aliyechukua baraka ya mtoto wako, kila aliyechukua baraka yako, leo kwa ibada kama hii tunapoenda kushiriki meza ya Bwana iliyo na covenant leo, ukaipokee, ukaipokee kwa hii meza ya Bwana ikalete mapinduzi kwa meza hii utakayoshiriki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binti yangu kumbe alikuwa anasikia mafundisho nafundisha. Akampigia mamake akamwambia, nimesikia hivi, nikaingia maombi ya 3 days. Na nilipomaliza, siku ya kumaliza, nikachukua Holy Communion nikaiombea. Nikasema sasa, akafungua neno la Holy Communion akatumia mamake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo akaweka pale. Yesu akachukua akasema, twaeni mle wote, kisha kikombe hichi ni agano jipya. Akasema Bwana sasa, akasema ameweza kwenda kama bishop huko alipo. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vita vya kiroho, lazima uwe na hekima ya kiroho. Kuna haleluya.
Nilikwambia kuna sometimes ukitumana usingoje meza ya kutangazwa, wewe mwenyewe jiamini. Naanza kutabiria, nashiriki meza hii. Ibada kama hii ina nguvu ya kumpiga shetani aondoke karibu nawe. Maana hii ibada ni kumkumbusha Yesu kila mlapo mkate unakunywa, mwaikumbusha hata mauti yangu nijapo. Buka shetani ya kwamba nimeshiriki hii nikikwambia yuko aliyenifilia, yuko aliyechukua mateso yangu. Kwa hivyo mateso out. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nitakuombea kupitia hii ibada. Naomba wadada kuja unisaidie kwenye kao. Haleluya. Haleluya. Kila changamoto unayopitia, Mungu akuongezee nguvu.
Amen.
Nasema Mungu akuongezee nguvu.
Amen.
Kwenye changamoto yako Bwana akaweke nguvu.
Amen.
Kwenye vita vyako Bwana akakutetee.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, huyu Mungu ni mwema. Unajua, upitapo katika changamoto, upitapo katika moto, hautafanya nini? Hautapunguza. Kwa maana Mungu, hebu isome hiyo katika Danieli 3. Sikia vile nasema, wacha tuende haraka haraka pale 24. Yaani Nebukadneza anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unaona unapita kwenye changamoto, ongeza bidii ya kumpenda Mungu, maana ushindi wako unatokana na Mungu. Angalia hawa vijana watatu.
Amen.
Soma haraka dada, 24 tuendelee. Ndipo
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa
Katika mwali ya moto.
katikati ya moto?
Akajibu akawaambia mfalme, kwa kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akisema, enyi Shadraka, Meshaki, Abednego, Watumishi wa Mungu aliye juu, hey, hey, tokeni, tokeni nje huku. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu mnayetumikia, huyo ndiye Mungu wa Pastor. Haleluya. Huyo ndiye Mungu wako wewe.
Unapopita kwenye changamoto, wapendwa, huyo ndiye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye Mungu. Na wewe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa waliingia kwenye utakapopita katika moto hautafanya nini? Hautopunguza, kwa maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jaribu lako linaweza kuwa kama moto. Haleluya. Nimekuambia unaweza pata jaribu kazini, unaweza pata jaribu kwa biashara, unaweza pata jaribu hata kwa watoto, unaweza pata jaribu kwa mume wako, unaweza pata jaribu kwa mke wako, unaweza pata jaribu.
Lakini katika kila jaribu Mungu atatengeneza na njia. Hilo jaribu litakuwa na expiry date. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako, changamoto yoyote inayokuja haiji kukumaliza, kwa maana Mungu anataka kuongeza kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuongeza kitu ndani yako. Ayubu akasema hata mti waweza katwa, lakini utachipuka tena. Ayubu alikuwa anajua kuna kuinuka tena. Ayubu hakufa moyo.
Hata mke wake alimwambia, mzee, kufuru Mungu ukufe. Akamwambia acha kuongea kama mmoja wanawake wapumbavu, tupate mema, Mungu atatengeza njia. Akamwambia bado umeshikana na Mungu? Ndio, shikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shikana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hautaangamia. Anayetembea na Mungu hataangamia. Anayetembea na Mungu hataangamia. Ndiposa nimekuambia hata unapopata changamoto, Mungu atatengeza njia.
Amen.
Jana alisema alipata changamoto, kazi ikaishi. Akauliza nini? Kumbe Mungu alikuwa anafungua mlango mwingine wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akifunga huu mlango, Mungu anafungua mlango mwingine. Nasema Mungu anafungua mlango mwingine. Nasema Jehova anafungua mlango mwingine. Kuna mlango unafunguliwa.
Usife moyo, kuna mlango unafunguliwa.
Usife moyo, muujiza ukaribu nawe, nguvu za bahari zisikutishe. Hey, usife moyo. Haleluya.
Amen.
Usife moyo, muujiza wako uko karibu. Wakati wa muujiza lazima kuna changamoto. Wakati mama anakuwa na mimba, wakati wa kuzaa, Biblia inasema Hezekia akatuma watu, nendeni mkamwambie Isaya ya kwamba wakati wa watoto kuzaliwa umefika, lakini nguvu za kuwazaa watoto haziko. Mwambieni Isaya akamwombe Bwana ili Bwana akaachilie nguvu za kuzaa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia anatumana, nendeni mkamwambia Isaya nabii mwana wa Amozi, watoto watayari kuzaliwa, lakini nguvu hamna. Ukizaa mtoto una nguvu utakufa. Kamwambieni Hezekia atuombee, Mungu aachilie nguvu za kuzaa. Mungu akupatie nguvu za kuzaa muujiza wako. Mungu akupatie nguvu za kuzaa muujiza. Kila aliyechukua nyota yako na irejesha kwa jina la Yesu. Kila aliyechukua kipawa cha watoto wako na kirejesha katika jina la Yesu. Natangaza kila aliyechukua kipawa Iliyo na covenant.
Barikiwe. Ukaipokee, ukaipokee kwa hii meza ya Bwana ikalete mapinduzi kwa meza hii utakayoshiriki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binti yangu kumbe alikuwa anasikia mafundisho nafundisha. Akampigia mamake akamwambia, nimesikia hivi, nikaingia maombi ya 3 days. Na nilipomaliza, siku ya kumaliza, nikachukua Holy Communion nikaiombea. Nikasema sasa, akafungua neno la Holy Communion akatumia mamake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo akaweka pale. Yesu akachukua akasema, twaeni mle wote, kisha kikombe hichi ni agano jipya. Akasema Bwana sasa, akasema ameweza kwenda kama bishop huko haipo. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vita vya kiroho, lazima uwe na hekima ya kiroho. Kuna haleluya.
Nilikwambia kuna sometimes kiumana, usingoje meza ya kutangazwa, wewe mwenyewe jiamini. Naanza kuitabiria, nashiriki meza hii. Ibada kama hii ina nguvu ya kumpiga shetani aondoke karibu nawe. Maana hii ibada ni kumkumbusha Yesu kila mlapo mkate unakunywa, mwaikumbusha hata mauti yangu ni chako. Buka shetani ya kwamba nimeshiriki hii nikikwambia yuko aliyenifilia, yuko aliyechukua mateso yangu. Kwa hivyo mateso out. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nitakuombea kupitia hii ibada. Naomba wadada kuja unisaidie kwenye kao.
Mwenye haki.
Huwa ni mengi. Kwa nini unateseka? Maana wewe ni mwenye haki na mateso yako iko na mwisho. Shetani anakuonea wivu, lakini Biblia inasema Bwana anamponya na yote. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu atakuponya na yote. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Mungu akiona imani, hata kama umetupwa. Changamoto unaweza pitia, watu wanakukataa. Ukiangalia pale kwenye kitabu cha Wafalme mlango wa pili, Wafalme wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa pili pale unaweza kuona jamaa alipitia changamoto sana. Wafalme wa pili mlango wa 7 5 na mpaka hapo, na inasema
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami
Endelea. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami. Endelea.
kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajili wafalme wa Wahiti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nisikize vizuri. Usimwache Mungu kwa yale ambayo unapitia. Hawa watu waliacha, hawakuacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hawa watu hawakuacha Mungu, walikuwa wanapitia kwenye kipindi kilicho kigumu.
Walikuwa na ukoma, hawakutaka kuwa na ukoma, lakini Biblia inasema wakatengwa na watu, wakatupwa nje, na kulikuwa kumetengenezwa ukuta, mtu aliye na ukoma anawekwa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Wakawekwa nje. Biblia inasema walipokuwa pale nje wametupwa, hakuna mtu anawafikiria. Ulikuwa wakati mgumu, wakati wa njaa. Nataka nikuambie, unafika kwenye situation, hakuna mtu anakufikiria, hakuna mtu anakuona, hakuna kazi anakupigia simu, hata makazi hawakupigii simu, hata maanko hawapigi simu, hata mashangazi hawapigi simu. Yaani umebaki peke yako. Hawa jamaa wenye ukoma walifika Kwenye hiyo stage wakakaa pale, lakini maandiko yanasema walikuwa kwenye kipindi chao cha changamoto, lakini wakasemezana, Bwana, tutaendelea kukaa hapa mpaka lini? Wacha tumwamini Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa imani, hatutakufa tutaishi. Wacha tuendeni kwa jeshi la Washami, wakituhifadhi hai ni sawa, wakituua tutakufa tu vile vile, lakini hatutakaa hapa. Maandiko yanasema Mungu alipoiona imani yao, Mungu alipoona kuondoka kwao, Mungu akawajoin, akaungana na wao, akaanza kutembea na wao. Mungu akaweka utisho kwenye kambi ya maadui. Wale maadui wakasema, Washami, mfalme wa Israeli amekodisha jeshi. Wakaondoka wakaokoa roho zao, wakaacha kila kitu, kwa sababu mfalme wa Israeli amekodisha jeshi, amekodisha jeshi, amekodisha jeshi. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tuondokeni tusije tukaangamia. Biblia inasema Mungu alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha magari. Leo Mungu akawasikizishe wale wanakutesa.
Utisho wa Mungu unakwenda katika nyumba zao. Utisho wa Mungu unakutangulia. Hofu ya Mungu inaingia kwenye manyumba yao. Walichokishika wanakiachilia. Oh, tunatangaza radi na tuma radi na korona kwenye mitungi yao, kwenye mitungi yao, mahali